Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Tusome Wafalme.
Let us read from the book of Kings.
Mungu anataka tukamilike,
God wants us to be perfected.
si bure.
It is not in vain
Roho wa Mungu huwa anazungumza watu wakamilike.
that the Spirit of God is speaking so that we may be perfected.
Huko duniani wenye kunywa pombe anakunywa,
On earth, the ones who are drinking alcohol are drinking alcohol.
mwenye kuiba anaiba,
Those who are stealing are stealing.
mwenye kusengenya anasengenya.
Those who are backbiting, they are backbiting.
Kumbe kila kitu kina mahala pake.
Everything has its own place.
Wamama akiwa wanasengenyana
Mothers who are backbiting each other,
ni haki yao, maana wanashinda pamoja.
it is their right because they stay together.
Lakini wandugu ukiona wanasengenyana
But if you see brothers also backbiting,
unashangaza, tunaingia mahala pa wengine.
you are surprised because you are doing something that is not yours.
Ndio tumeletwa, Mungu atufanye kuwa viumbe vipya,
And that's why we are brought together, so that God may make us new creatures.
ya kale yamepita.
The old things are gone.
Watu ambao wakitembea wanaona matatizo, wanaona tabu, wanajiuliza tufanyeje?
People who, when they walk, they see problems. They see problems. They question themselves, what should we do?
Neno fupi tu, hata hakufanywa mashauri, aliambiwa funga macho
Very short word. Even no counseling was done. He was told, just close your eyes, and he was healed.
na akapona, hata anashuhudia.
And now he is testifying.
Amen.
Amen.
Hebu soma.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Amen.
Of the man of God was risen early and gone forth. Behold, an host compassed the city, both with horses and chariot. And his servant said unto him, Alas, my master, how shall we do? And he answered, Fear not, for they that are with us are more than they that are with them.
Wale walio upande wetu
Those who are on our side, there are so many, more than those you are seeing.
ni wengi mno kuzidi wale mnaowaona. Baraka hizi zote ni zenu.
Those blessings are all ours.
Kila kitu kizuri nyinyi watu wa Mungu ni chenu.
Everything good, you people of God, belongs to you.
Hata kule kukosa mnakosa tu, lakini kila kitu ni chenu.
You are lacking, but then everything is yours.
Tupewe kuona mema.
Let us all be given to see good things.
Huzai, unapewa kuamini kwamba nitazaa.
You don't give birth, you are given to believe that you'll give birth.
Kuna dada moja huko Chemelil,
There is one sister in Chemelil.
hata mumeo alikuwa hapa wakitengeneza terasi za chuma,
Her husband was here during the construction of this church.
hawajapata mtoto.
They haven't got a child.
Na huyo dada ni mwimbishaji.
And the sister was a singer.
Kifika Jumapili anasema nashukuru Mungu amwanzilishi, sijapata mtoto lakini watoto wako nitapata.
On Sundays, she says, I'm grateful to the God of the founder mother. I haven't got a child, but children are there and I'll get.
Hebu tumsifu Mungu.
Let us all praise God.
Watu wanapiga makofi.
People are clapping.
Leo ana watoto wake.
And today she has her children.
Hata mmoja nakumbuka anaitwa Joseph.
Even I remember one is called Joseph.
Aliamini mhubiri wake aliyekuwekwa wakati huo.
She believed the preacher who was there at that time.
Sasa tusiogope watu wa Mungu.
So let us not fear, people of God.
Tumuombeni Mungu jioni ya leo.
Let us pray to God this evening.
Mungu nipe kuamini maneno ya okoayo.
God, enable me to believe in the saving words.
Maneno ya okoayo.
Words which are saving.
Mungu nipe kuamini hayo.
God, enable me to believe those words.
Ndio tutaombea jioni ya leo.
That's what we are going to pray this evening.
Ukienda magotini omba.
When you go down kneeling, pray that the God may enable us,
Mungu ajalie watu wote wapewe kuamini maneno ya Mungu.
that all people may be given to believe in the word of God, wherever they are, wherever they sit,
Popote walipo, popote wanapokaa, watu wapewe kuamini mazuri.
that people may be given to believe in good things.
Haya, yule dada kusema kwake au kunena kwake hakukuwa kwa bure.
Okay, that sister, her man of talk was not in vain.
Leo ana watoto na si yeye peke yake.
Today she has children, and it's not she alone.
Si kwamba ndugu na dada huwezi kupata,
It's not that brothers and sisters you cannot get,
lakini roho ya kungojea
but the spirit of waiting and to become.
na kutulia. Zakaria anaambiwa mkeo atakuzalia mtoto
Zacchaeus was told, your wife will bring forth your child, a son.
mwana wa kiume. Anasema Nitawezekana hayo mambo kweli?
And he said, what? Will that thing really be possible?
Mimi ni mzee wa zamani na dada naye ni kikongwe.
Because I'm so old. And my wife is also so old.
Akaambiwa mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu.
So he was told, I am Gabriel, who stand before God.
Huagizwa nenda pale ukachukue, nenda pale ukachukue.
I'm commanded, go there and take, and go there and take.
Nimetumwa niseme hayo, kwa vile hukuamini utakuwa bubu.
I have been sent to say this, but because you have not believed, you will be dumb.
Kuna wengine ni mabubu, si kutaka kwao, hakuamini maneno ya Mungu.
And there are some who are dumb. It is not your will. It is because you did not believe the words of God.
Tuaminini ndugu zangu, ili tukaweze kupata mema, maana mazuri yapo, ni sisi tu tuamini na Mungu atatenda makuu.
Let us all believe, my brothers, so that we may be able to get the good things. Because good things are there. It is for us to believe, and God will do great things.
Hii jioni ya leo tukaenda kuomba Mungu wape watu wako kuamini maneno ya okoayo usiku na mchana.
So this evening you're going to pray that God give your people to believe in things which are saving, day and night.
Uko wapi? Uko wapi?
Wherever you may be, let us all pray.
Tuombe, walio karibu, walio mbali, Mungu awape kuamini.
Those who are near, those who are far off, that God may give them to believe, that all people may be given to believe.
Watu wapewe kuamini. Tutaenda kuomba na hilo.
We are going to pray because of that.
Watu tu wapewe kuamini.
That people may be given to believe.
Watu wapewe kuamini.
That people may be given to believe day and night.
Ni mchana ni usiku, watu wapewe kuamini.
That people may be given to believe.
Maana Mungu ni mwaminifu ndugu zangu, hajageuka.
Because God is so faithful, my brothers. He has never changed.
Aliahidi ataokoa, anaokoa.
He promised to save and he is saving.
Atabariki, anabariki.
He promised to bless and he is blessing.
Ibrahim, ondoka hapa,
Ibrahim, leave that place.
uende sehemu nitakayokuonyesha, kaa huko, huko nitakufanya mkubwa.
Go to a place I will show you and stay there. I will make you great there.
Hata sisi leo mahala ulipo tunaenda kwa maombi.
And we also today, the place you are in, we are going to prayers.
Hata sitaendelea kunena sana, nataka tuingie magotini tumuulize Mungu ama mwanzilishi kabisa.
I'm not going to talk much. I want all of us to go down kneeling, that we may call the God of our founder mother.
Ndugu zangu,
Surely, my brothers,
tumwambie maneno unayotupa Mungu ni ya uzima,
let us tell him the words that you give us are words of life, they are words of blessings, but then there isn't anyone who believes.
ni ya baraka, lakini hakuna aaminiye. Watu wanaamini yale mabaya, yale yasiyofaa.
People are believing in bad things. People are believing in unsaving things.
Watu mioyo yao inakaa kwa hayo.
So their hearts are staying in those things.
Mumulilie Mungu jioni ya leo.
Let us all cry to God this evening.
Kuna utajiri mkubwa uko machoni pako, huoni?
There are great riches which are before your eyes, but you are not seeing them.
Huoni?
You are not seeing them.
Kuna maisha mazuri mbele yako, huyaoni?
There is very good life before you, but you are not seeing that.
Huyaoni.
You are not seeing that.
Na Mungu anataka atupe kwa njia ya imani, kuamini kwamba Mungu anaweza.
And God wants to give us in a way of faith that we believe, all of us, that God can able to do that.
Huona kipofu anaenda town,
You see a blind man going to town.
ana kafimbo kake na mtoto tu anamuongoza, atashinda kufika jioni, hakosi 200, haoni na amepata.
He has a rod and is a child who is leading or guiding him. He will stay the whole day up to the evening. He won't miss 200 shillings. He is blind, but he has got.
Amesema kule moyoni inawezekana,
He has said in his heart it is possible.
akaamini inawezekana mpaka amepata 200.
He has believed it is possible until he has got the 200.
Tutapata kitu hata sisi jioni ya leo,
We are also going to get something this evening.
hatutatoka hapa bure.
We shall not go out of this place in vain.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa matendo,
God of the founder mother is a God of action.
ni Mungu atendaye mambo makuu, ni Mungu atimizaye.
Is God who does great things. Is God who fulfills.
Tukimtafuta tutamuona, na ni katika maombi tutaomba, tusione aibu, tumwambie Mungu, okoa watu wako.
If we seek him, we'll find him. And it is through prayers. We are going to pray. Let us not be ashamed. Let us tell God to save his people.
Si kwamba Mungu hujanena, si kwamba watu hawajaombewa, lakini hatuamini maneno ya okoaye.
It's not that God, you have not spoken. It's not that people have not been prayed for. But then we are not believing in the saving words.
Tunaona mabaya, macho yenye kuona mabaya,
We are seeing evil things. Eyes which are seeing evil things.
macho yanayoona kwamba hutafaulu.
Eyes that are seeing you will not be successful.
Mwambie shetani, Mungu alinibariki kitambo.
So let us tell God, you tell the devil, God blessed me long time ago.
Yeremia anaambiwa usiseme mtoto, nitagusa kinywa chako na wewe utazungumuza na litatendeka.
Jeremiah was told, do not say you are a child. I will touch your mouth or lips, and you will speak and it will be done.
Ndivyo ilivyo hata leo, ndivyo ilivyo ndugu zangu hata sasa.
So that's exactly how it is even today. That's how it is even today.
Maneno haya atakayejaliwa
These words, whosoever will be enabled and take them and put them into action, you are going to reap the good things of this earth.
na kuyachukua na kuyatia katika matendo, utavuna mema ya nchi hii, utavuna tu.
You are going to reap.
Aliahidi kuokoa, habadiliki.
He promised to save and he has never changed.
Yesu anaita mpaka saa hii, njooni kwangu msumbukao.
Jesus is calling even at this time. Come to me, you all who are suffering.
Usione aibu.
Do not be ashamed.
Ukiangalia tulivyoanzia hapa,
If you look at how we began here,
hata tulikuwa hatuoni tutahubiri,
in fact, we were not seeing that you are going to preach
maana tulikuwa tunafurahia wahubiri wakihubiri,
because we are so joyful for preachers who are preaching.
tulikuwa tunafurahia sana, tunasikiza Injili.
We were so joyful. We are listening to the word of God.
Joel alikuwa akaja kule Mwache, mkutano wa katikati, anahubiri Injili.
Joel would come to Mwache at the crusade at the middle of the week. He preaches the gospel.
Mimi nilikuwa nashangaa hii maneno yanatoka wapi
And I was surprised where this was coming from, from these preachers.
kwa hawa wahubiri hao. Kwa hivyo tutaenda kuomba.
So we shall all go down to pray.
Alikuwa akashuhudia vile alivyoponywa ukoma.
He used to testify the way he was healed of leprosy.
Joel yuko hapa kweli?
Is Joel here today? Yes.
Walikuwa akahubiri, mimi nawapikia chakula.
They used to preach, and I was cooking food for them.
Amen.
Amen.
Hao ndio walikuwa wahubiri. Kaja
Those were the preachers.
nawapikia chakula
I used to cook for them food,
cha nini, injili inahubiriwa, mashetani wanakemewa, wanaenda.
and the gospel was being preached. Demons were being rebuked and they were going.
Walikuwa wanaamini pepo ataenda.
They believed that demons can go away.
Sisi nasi tuamini pepo ataenda.
Let us also believe the same way. Demons will be cast out.
Hata tukitoka hapa jioni ya leo, umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
So from this place this evening, you have become a new creature. The old things are gone.
Tunaingia uzimani kwenye mazuri.
You go into life. You go into good things.
Lakini Mungu wa mwanzilishi, wanadamu walio duniani ni mali yake.
But God of the founder mother, all human beings on earth are his wealth.
Popote walipo, Bwana anyoshe mkono, watu wale wapewe kuamini maneno yanayohubiriwa, wapewe kuona mema, wapewe kuona mazuri.
Wherever they are, the Lord to strengthen his arm, that those people may be given to believe in the words which are preached, that they may be given to see good things, that they may be given to see good things.
Mungu hajabadilika ndugu zangu.
God has never changed, my brothers.
Tukimwita ataitika tu.
If we call upon him, he will respond.
Umwambie jioni ya leo, tia katika macho
Let us tell him this evening, put in every eye the sight of seeing good things.
kuona mazuri, kuona mema.
The sight of seeing good things.
Tia ndani yangu kuona mazuri,
Put in me the eyes to see good things, that my ear may hear good things.
sikio langu lisikie mazuri. Maana unaweza kuwa unaishi una wasiwasi,
Because you may be living here, but you are worried.
sijui kama itawezekana.
I don't know whether it will be possible.
Yaliwezekana kabla hujazaliwa,
They were made possible before you were born.
yaliwezekana kuanzia hapa hata sasa na kuendelea.
They were made possible from that time. And even today and continuing.
Kwa hivyo tutakapoenda kwa maombi, Mungu tuokoe.
So, when we go down pray and tell God save us, we are filled with seeing bad things.
Tumejaa kuona mabaya, tumejaa kuona kushindwa, tunaona sitafaulu.
We are filled with seeing defeat. We are seeing no success.
Mungu nipiganie, Mungu nitetee, Mungu okoa watu wako.
So God, fight for me. God, defend me. God, save your people here.
Wanasema tunawataka hapa, na ni nyinyi bidii zenu kupiga makofi hapa.
Another place they say we want those people here. And it's your diligence to clapping here.
Jambo hilo hili fanya, kaa hivi, kaa, unamfanya Bwana Yesu akae pamoja nawe
You do this, you do it. You stay like this, you stay that way. You making the Lord Jesus Christ to be together with you
na kukupa yale ambayo unayataka.
and to give you all things that you're desiring.
Mtu mmoja pale Dar es Salaam, hata si mwongofu wetu, lakini akapewa kuamini wahubiri,
One man in Dar es Salaam, he was not a believer in fact, but then he was given to believe in preachers.
akanunua ploti yake,
He bought a plot and told his wife,
akamwambia mkewe, tunataka huyu mhubiri aje akinyage hapa na kila kitu kitakuwa.
we want that preacher to come and step on this plot and everything will be made possible.
Nikaenda nikafanya hivyo kwa imani yake.
So I went there. I did that by his faith.
Leo alichimba kisima,
Today, he drilled a borehole there.
ana matangi hapo juu,
He has tanks on top, overhead tanks.
anavuna mema tu ya maji,
And he is reaping good things of water.
na kazini nako ana cheo.
And at work, he has also a promotion, a rank.
Alipewa kuona mazuri.
He was given to see the good things.
Huyu mhubiri akija kusimama hapa, kila kitu akaamini hivyo na akaona hivyo na ikawa hivyo.
This preacher, when he comes and stands on top of this plot, he believed that and he saw that, and it was exactly that way.
Amen.
Amen.
Hata saa hii ukipewa tu kuamini na kuona utafaulu.
So even at this time, once you are given to believe and to see, you'll be successful.
Ni kitu gani unaona hujafaulu?
Then what is it that you are not seeing success?
Alafu useme mimi nataka Mungu anitendee hili.
And then you say, I want God to do this for me.
Kule moyoni kunasema namna hiyo, unaona linawezekana, litakuwa hivyo maradufu.
Inside your heart, you are saying that. You see that it is possible. It will be that way double times.
Mwana mpotevu huyo akaenda, alirudi.
The prodigal son. Okay, he went away. He came back.
Baba hakulipiza kisasi,
The father did not revenge. No.
Alimpokea mtoto wake akamchinjia, shangwe na vigelegele.
He just received the son and he slaughtered the cow for him. There was ululation there.
Sisi nasi kutakuwa na shangwe mbinguni na vigelegele.
And there will also be ululation in heaven and cheering. Go down kneeling.
Mungu, fanya watu wako kuona mazuri, macho ya ndani, uonyeshe yale maisha mazuri.
Oh God, do to this to your people. Give them sight to see good things. The inside, the inner eyes, that you may be shown, the good life.
Stefano anapigwa mawe, lakini yeye anasema naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amekaa mkono wa kulia.
Stephen was being stoned, but he was saying, I'm seeing heavens open, and the Son of Man is standing on the right-hand side.
Anaona mazuri, anaona mbinguni.
He was seeing good things. He was seeing heaven.
Hii ndio haki.
This is what is right.
Lakini ni jamani, mimi nitakufa tu
But oh my dear, I'll die without anything.
bila kuwa na kitu. Ndivyo naona wewe.
That's what you are seeing.
Umuone amekaa mkono wa kulia.
You are not seeing the Son of Man standing on the right-hand side.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, mnaona nini?
People of God, what are you seeing?
Mnaona nini?
What are you seeing?
Maana mazuri yako.
Because good things are there.
Kuna ndugu mmoja hapa
There is a brother here
alikuwa na shida.
who had a problem.
Mungu akamfungulia mlango, akamupa nyumba kubwa.
Then God opened a door for him. He gave him a very big house.
Yuko hapa Maria, nyumba yake mwenyewe, na alikuwa akilala nyumba za kukodisha,
His own house, he's here in Mariakani. And he was living in rental houses.
na kulala nyumba ya kukodisha si dhambi. Sije ukasema jameni
And sleeping in a rental house is not a sin.
ni kupumzishwa.
But he was given rest.
Huyo ndugu akapumzishwa.
That brother was given rest.
Hata wewe utapumzishwa
You will also be given rest.
kabisa.
Sure.
Watu wa Mungu mtapumzika.
People of God, you'll be given rest.
Kuna maisha ambayo si haki yako kuishi hivyo.
You have a certain life that's not your right to live that way. He was asked, where are you going?
Akaulizwa, unaenda wapi? Naenda Siloamu.
I'm going to Siloam.
Ufanyaje?
What are you going to do there?
Kuoga pate kuona.
I'm going to wash so that I may receive my sight.
Wewe hata huoni.
But you are blind.
Nani aliyekwambia ukaoge?
Who told you to go and wash?
Kuna mtu anaitwa Yesu.
There is a man called Jesus.
Alitengeneza matope akanipaka kwa macho.
He made clay, applied on my eyes.
Ndio hivi mnavyoniona leo naona.
So that's how you see me today. I have received my sight.
Alirudi kutoka Siloamu anapiga makofi na kurukaruka.
He walked all the way to Siloam, jumping and clapping.
Hata wewe utarudi kwako na rukaruka.
And you also go back to your home jumping and clapping.
Hakuna kukaa kwa tabu miaka yote.
There is no staying in trouble or problems for all years.
Jana nilisema ukirudia kosa unakamatwa tena.
If you repeat a mistake, you'll be arrested again.
Unakamatwa. Mbwa yule alikuwa anaenda amemaliza kifungo chake,
To that person who had completed his jail term,
lakini sasa amefanya neno ambalo si la sawa.
but again he has done something that is contrary.
Mumushike na tuwapingu tena.
You'll be arrested and handcuffed again.
Tunataka tukitoka tutoke kabisa na mizigo yetu.
No, we want, once we are made free, we go out with our luggages, that we may wait for the vehicle of Jesus Christ that will take us to good things.
Tungoje gari la Bwana Yesu kutupeleka katika mema. Kwa hivyo tutaomba, tumwambie Mungu, okoa watu wako popote walipo, wapewe kusikia mazuri
So we shall all pray and let us tell God, save your people wherever they are. Give them to hear the good things
na kuona na macho mazuri.
and to see with the good eyes.
Usije ukasumbuka ukafikiria ni macho haya.
Do not be troubled and think maybe I'm talking about these eyes.
Hata hii nayo ina fungu lake hapo hapo,
Okay, this one also has a portion there.
lakini ni macho ya kule ndani.
But then I'm talking of the inner ear eyes.
Yule mtumishi wa mtu wa Mungu
That servant of the man of God, he saw people.
aliona watu. Kuna kikundi cha watu hapo moyoni, anasema wewe ni wengine watabarikiwa, lakini si wewe.
There is a group of people inside his heart who are saying, you, some will be blessed, but not you.
Na ukitaka kujua ni kweli, katika watu 10 akija kuzungumza neno kama hilo, utakuta kuna mmoja anaamini hivi.
And if you want to know this is true, among 10 people, if you speak that word, you'll find there is one who believes in this.
Mimi injili nahubiriwa, lakini mimi sioni kama nitapata.
Now that we are preaching the gospel, but then I'm not seeing any success.
Haoni.
You are not seeing.
Na mwingine anaona.
And there is another one who is seeing.
Na naamini tutapewa kuona sote.
And I believe we shall all be given to believe.
Na tukipewa kuona sote, basi baraka zinamiminika kila mahala.
And once we are given to see, all the blessings will be poured every place.
Utajiri mwingine ndio huu.
These are the other riches.
Huyu mke ambaye ni mkeo.
This wife, who is your wife?
Hata mimi naambiwa hivyo na Mungu.
I'm also told that way by God.
Tukitaka kufaulu,
If you want to be successful,
huyu mpandishe cheo huyu mke.
you just give her a promotion.
Nilifanya hivyo Eldoret.
I did that in Eldoret.
Nikamwambia ndugu, haya dada ndiye atafuta mboga,
I said to a brother, okay, it is your sister who goes looking for vegetables, Milk for tea, selling maize.
sijui maziwa ya chai, anauza mahindi. Akija jioni unamwangalia yeye.
When she comes in the evening, you look at her.
Hebu mwambie dada, mambo mengine yaache hayo,
Okay, tell her, sister, leave these things to me.
niachie
You leave them to me.
basi. Na ameishi miaka miaka miaka, anafanya kazi kubwa, lakini yeye yuko chini tu.
But he had lived for many, many years doing a very big job, but he was still down.
Akakubali, akamwambia mkewe, tulia, nashukuru kwa kazi umeifanya muda mrefu, sasa niachie.
He agreed and told his wife, just settle down or remain behind. I'm grateful for the work I've done for many years. Leave it to me.
Hata mwezi wao kuisha, akawa manager kwa benki, kwenye pesa, kwa manager hapo.
Before 1 month, he became a manager. At a bank where there is money, he was made a manager there.
Unaona kazi ya Mungu hiyo.
You see the work of God?
Ukiwa huyu utampandisha cheo.
If you can give her a promotion, I normally testify to you.
Mimi hushuhudia, mimi hushuhudia. Mbona nilipokuwa sijaoa nilikuwa sina hata kuku mmoja, hata mbuzi.
Why is it that when I was not yet married, I didn't have a chicken, even a goat?
Nimeoa sasa, naona mbuzi.
But now I got married, I'm seeing goats.
Si mimi, ni huyu ndiye aliyekuja na mbuzi huyu.
It's not me, it is this one. She's the one who brought the goats.
Tabia yake, maombi yake na mwenendo wake ndio sisi tutaomba.
Her prayers and her habit and her manner of life. That's how we are going to pray.
Lakini angalia, shida yote unaileta wewe hapa.
But then look here. You are the one who's bringing all these problems.
Ningekuwa nimebarikiwa niko mbali sana, lakini kwa tabia yako dada imefanya nizorote.
I would be very far with blessings. But because of your habit, my sister, we are now behind, dragging.
Hayo maneno yako hayo.
These things are there.
Lakini nawaambia hivi ndugu zangu, mwambie nisamehe,
But I'm telling you this, my brothers. You just tell her, forgive me.
wewe una fungu lako mbele za Mungu,
You have a portion before God.
kwa hivyo unisamehe, twende mbele, uniombee niwe kichwa cha nyumba, nawe nitakuhesabia haki, nawe Mungu atakuhesabia haki.
So, just forgive me. Let us move ahead and pray for me, that I may be the head of this house. And God will also count you righteous.
Ibrahim, yuko wapi mkeo?
Ibrahim, where is your wife?
Yuko kwenye hema.
She is in the tent.
Anajua hata mahali alipo,
He knows where the wife was.
anajua Sara yuko wapi.
He knew. She knew where Sarah was.
Akaambia wageni ndio hao wanakuja.
She said, okay, here are the visitors, they have come.
Wakakaribisha wageni, wakala, wakanywa, wakabarikiwa, hata wakapata uzazi.
They welcomed the visitors. They ate and drank, and they were blessed until they got a child.
Mtu anayeitwa mke,
Anyone who is called a wife, the house belongs to two people.
nyumba ni ya watu wawili tu. Tukitaka kufaulu,
If you want to be successful,
nilienda kahubiri neno hilo mahala.
I preach this word at a certain place.
Hai.
Okay.
Hasa wengine wanasema
Now some are saying, no.
mke kweli umpende halafu baraka sije.
You love your wife and then you are blessed.
Yesu anasema Mungu Baba,
Jesus is saying, God the Father, you try me in that way.
munijaribu kwa njia hiyo. Hebu tumjaribu Mungu.
So let us all try God and say, let me begin.
Useme ngoja nianze. Wewe dada, usimtatize huyo ndugu.
You, my sister, do not give trouble to your husband.
Kama na makosa yake ni makosa yake.
If he has any mistake, that is his mistake.
Wewe fanya haki yako
You just do what you are supposed to do and tell him what he's supposed to do.
na umwambie la kufanya. Muwe pamoja.
Just be together.
Shati lake unalifua, unapiga pasi, kiatu chake unapiga rangi.
You wash his shirts, you press them, you polish the shoes.
Hana mtu mwingine wa kumng'arisha, ni wewe.
There isn't any other person who can make him shine.
Sasa ukifanya hivyo unafanya la Mungu.
So if you do that, you are doing the word of God.
Wewe dada, maombi yako yatafika,
And sister, your prayers will reach God.
na wewe ndugu, nao maombi yako yatafika.
And you, brother, your prayers also reach to God.
Kuna watu hii dunia hii wamefanikiwa sana, si kitu kingine,
There are people in this earth who are so successful, and it's not for any other thing.
ni kumfanya huyu dada awe hapa mbele,
It's just putting the wife ahead
maana ni chombo kinyonge.
because she's a weaker vessel.
Sasa unamuweka hapo mbele kumtia moyo, naye ajione anatambulika.
So you put her in front there, just encouraging her so that she may see herself, she is recognized.
Hata mkikutana watu njiani, yeye yuko mbele anasalimia wadada wengine, huyu ndiye ndugu, maana simjui mimi.
So when you meet along the road, she's ahead of you, greeting other sisters. Is this your brother? I don't know him.
Basi huyu ndiye ndugu jameni, anasikia kufurahia.
Oh, this is my husband. Then you feel she's so happy.
Lakini wewe uko jikoni,
But then you're in the kitchen and the sister is here.
dada yuko hapa, ni vipi?
How are things?
Au tufanye siku nyingine hiyo safari,
Or maybe we do that practical one day.
tuiache hiyo safari, pengine tuende siku nyingine,
Or we stop this journey and go another day.
maana sioni una haja na kuenda.
Because I don't think you are in need of going.
Ni chombo kinyonge.
She's a weaker vessel.
Ni chombo kinyonge.
She is a weaker vessel.
Haya, sasa wewe unamdharau na unamwacha maili nyingi tu.
Okay, now you are despising her and you leave her behind many miles.
Haya, huko akiulizwa utafanyaje?
What if she's seduced behind there?
Shetani hataki yale ya kuokoa yanenwe, hataki, anataka yapitwe tu.
The devil does not want those words to save to be spoken. He wants us to bypass them.
Mahala ambapo sungura analala panatupwa jiwe hapo, kama yuko atatoka mbio tu.
At a place where the hare sleeps, a stone is thrown there. If the hare is there, it will come out running.
Ndio kwa Mungu nako ni hivi.
That's how we do it in God's place.
Watu wa Mungu, nyinyi mtabarikiwa kuanzia jioni ya leo.
You people of God, you will be blessed. Beginning this evening.
Itakuwa hivyo.
It will be exactly that way.
Tukienda kuomba itakuwa hivyo.
When we go to pray, it will be exactly that way.
Tarajia matokeo mazuri maishani mwako.
Expect some good results in your life.
Ikiwa mumeo ni mkali,
If your husband is so harsh,
wewe uwe mkali kwa maombi
you just be very harsh in prayers
na kumtunza.
and take care of him. Yeah?
Zamani wazee wetu walikuwa wakatandikiwa mkeka na mama zetu.
Long time ago, our elders, they used to be, a mat used to be spread by our mothers.
Sasa kuna kitu kinaitwa kula
And then there is something
ya kung'oa hizi kope hizi.
to pluck the eyelashes.
Zinang'olewa hizi, utaona mzee hata akizungumza anasikia furaha.
They are plucked, all of them. You find the old man talking with a lot of happiness.
Yalikuweko hayo huko.
Those things were there that time.
Pendo lilionyeshwa hapo.
Love was shown at that time.
Nyinyi wadada mnafanya hivyo kweli?
Are you doing that, sisters?
Sema, mimi nishike kazi hiyo.
Oh, do I do that work?
Siwezi, siwezi.
I cannot, I cannot.
Hayaweza kwa jina la Yesu, ili uzima uingie.
Okay, manage it in the name of Jesus so that life may come.
Ndivyo nawaambia maneno yale yaliyokuwa ikifanywa na nikayaona hivi.
I'm telling you things which I used to see being done.
Anang'olewa hizi, anang'olewa hizi.
These eyelashes used to be plucked or pulled out.
Nyumba ya namna hiyo husikii makelele, maana wanapatana.
In such a house, you'll never hear any noise because they're in total agreement.
Turudi ujiulize, mimi nami nifanye lipi?
Let us go back and question yourself. Then what should I do?
Hesabu mwingine bora.
Consider the other one better.
Sema si mimi ninayefaa, mtu mmoja tu, Bwana Yesu.
Say it's not me. Who is deserving? Only one person, Jesus Christ.
Yeye ndiye anafaa maishani mwangu.
He is the one who is deserving in our lives.
Mimi sifai kitu, wala sioni kitu kizuri.
I'm not deserving at all, at all. And I'm not seeing anything good.
Mimi nimejaa kuona mabaya.
I'm filled with seeing bad things.
Maliza na Kumbukumbu la Torati
Let us finish up with the book of Deuteronomy so that we may go to pray to our God.
ili twende tukaombe Mungu wetu. 28:66.
Chapter 28, verse 66.
Kumbukumbu la Torati
The book of Deuteronomy. Chapter 28,
28:66.
verse 66.
Utakuwa na wasiwasi mbele yako, nawe utakuwa na woga usiku na mchana, wala hutaamini kamwe maisha yako.
Amen.
Amen. And thy life shall hang in doubt before thee, and thou shalt have no, sorry, and thy life shall hang in doubt before thee, and thou shalt fear day and night, and shall have none assurance of thy life.
Nawe utakuwa na woga na wasiwasi, hutaamini kamwe katika maisha yako yote.
You'll have fear and worries. You'll never believe in all your life.
Utakuwa mtu wa wasiwasi na uoga na unakosa kuamini.
You'll be a person filled with fear and worries, and you are lacking believing, and you are very much serious.
Tena uko serious kabisa. Ati hili linawezekana?
So you are saying this is possible.
Mimi siamini hilo.
I don't believe that.
Mimi siamini hilo.
I don't believe that.
Amini hilo, maana ndiye Mungu huyo.
You believe that because that is God.
Watu wanauoga, watu wana wasiwasi, hawaamini, haoni kufaulu.
People are fearing. People have worries. They are not believing. They are not seeing success.
Mungu atujalie tu jioni ya leo.
May God enable us this evening.
Kuna kundi kubwa haliamini kwamba atapata mazuri, anaona mabaya, anaona hata faulu.
There is a very big group which is not believing that they will get good things. They are seeing bad things. They are seeing no success.
Jiweke tayari, tutakapoenda kuomba tuamini kwamba Mungu atatupa,
So put yourself ready. When we go down to pray, you believe that God give us.
tusadiki kwamba Mungu atatupa.
Let us all believe that God will give us.
Lakini watu wametiwa uoga na wasiwasi,
But then people have been put into them fear and worries.
uoga na wasiwasi.
Fear and worries.
Hutaamini kamwe.
You'll never believe nor have assurance that may God enable us to believe.
Mungu atujalie tuamini. Hilo lina neno, ndivyo lilivyo.
That is spoken, and that's how exactly it is.
Mungu atujalie tuamini,
That God may enable us to believe, and God will do that work.
na Mungu atafanya kazi. Ataanza kufanya kazi kwetu
He will begin doing that work to us and to those who we are praying for, who have brought their prayer requests here.
na wale tunaowaombea. Wameleta barua zao, ziko hapa kwa ajili ya maombi, ili kusudi tutakapoomba hapa, popote walipo, Mungu atajibu maombi haya,
They are here before us for the purpose of prayers, so that when we pray here, wherever they may be, God will answer these prayers because God is so faithful.
maana Mungu ni mwaminifu. Watu wametiwa
That people,
ugumu wa kukosa kuamini, nawe hutaamini kamwe.
they are so mean, or they are so hard in believing, and will not have none assurance in your life.
Maisha yako yote utakuwa na uoga na wasiwasi.
You will have fear and worries.
Huo uoga na wasiwasi vitaondoka leo tukienda magotini.
That fear and worries will go out today.
Mkitoka hapa mumebadilika,
When we go down praying, and from here you will be changed.
mkitoka hapa mmebadilika, mkitoka hapa mmebadilika.
From here you will be changed. When you go out of this place, you will be changed because you are going before God.
Maana tunaenda kwa Mungu na yote kwa Mungu yako yale tunayoyataka yale.
And all to God are there. Everything that we want.
Kwa hivyo tukienda kuomba, weka matumaini, uwe imara kule moyoni.
So when we go down to pray, you put a lot of hope. Be firm in your heart.
Walio mbali Mungu awajalie,
Those who are far off, may God enable them.
na walio karibu Mungu awajalie.
And those who are near, may God also enable them.
Watu wapewe kuamini yaokoayo,
That people may be given to believe in the saving words.
kuamini maneno yenye kuokoa.
To believe in the words which are saving.
Hebu tusimame
Let us all stand up
ili kusudi tutaenda magotini, tumusihi Mungu, tumwambie Mungu utuokoe, nipe kuamini,
so that we shall go down kneeling, that we beseech God and tell God, you save us. Give me to believe.
unipe kuamini.
Give me to believe.
Ninapotembea naona mabaya, naona shida, naona sitafaulu.
Whenever I'm walking, I'm seeing bad things. I'm seeing problems. I'm seeing no success.
Mwambie Mungu, ponya watu wako, hawaoni mazuri.
You tell God, heal your people. They are not seeing good things.
Okoa watu wako, hawaoni mazuri.
Save your people. They are not seeing good things.
Na Mungu atafanya kazi tena kubwa.
And God will do a great work.
Tupige magoti, tumuulize Mungu, na Mungu naye atatenda.
Let us all kneel down and beseech God, and God will do that.
Mungu yuko tayari, nawe jiweke tayari.
God is very much ready. And put yourself ready.
Hebu tuombe ndugu zangu.
Let us all pray, my brothers.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Yesu mwana wa Mungu uliye juu, ambaye wewe ni kimbilio Baba na uzima. Baba, ninakusihi katika jina la mwanao. Angalia Bwana Yesu, mwanadamu anasumbuka, mwanadamu anateseka Baba, kwa sababu haoni mazuri, anaona mabaya. Mungu Baba wa mbinguni, ninakusihi Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, Yesu mwana wa Mungu uliye juu, ambaye wewe ni kimbilio Baba, nakuuliza wewe Mungu uishi milele Baba, angalia watu wako Baba, usiku na mchana hawaamini maneno ya okoayo mwana wa Mungu Baba. Oh Baba, nakushukuru, tumepewa macho ya kuona mabaya, hatuoni kuokolewa, hatuoni kufaulu. Baba, ninakusihi Mungu uliye juu, kimbilio Mwokozi wetu Baba, ninakuomba kuanzia pembe zote za nchi, popote mwanadamu alipo Baba, jalia watu wako. Tumeomba kwake Mungu Baba,
We have prayed to God the Father.
neno hata moja haliko nje, yote Mungu ameyafanya.
All those words we have prayed, God has completed them.
Ameokoa mpaka mwisho mwanadamu alipo, amemuokoa.
He has saved up to the end where human beings are. He has saved them.
Walio mbali na walio karibu,
Those who are far off and those who are near.
na sisi tulio karibu tena tumeokolewa.
And we who are very near here have also been saved.
Tuendelee ni watu wa Mungu kuwa na matumaini hayo.
Let us continue that hope, people of God.
Siku inakuja utakuja useme kumbe sikufanya kazi ya bure.
A day is coming, and you are coming to say, I did not work in vain.
Hilo liko.
That one is there.
Walitukana Bwana Yesu, wakamdharau Bwana Yesu.
They insulted the Lord Jesus. They despised the Lord Jesus Christ.
Dakika za mwisho walisema hakika huyo alikuwa ni mwana wa Mungu.
But at the last minute, they said, surely he was the Son of God.
Mwisho
At the end,
Hakika huyu ni mwana wa Mungu.
Surely this one was the Son of God, because they saw the works.
Waliona zile kazi. Nawe utafika mahala utasema hakika huyu ni Mungu.
And you also come at a point, you will say, surely this is God.
Utaona yale matokeo.
You will see the results.
Tusimame tufunge ibada yetu ya jioni ya leo.
Let us all stand up and close up the service of today.
Tuinamishe vichwa vyetu.
We bow down our head, beseeching one brother to close the service with prayer.
Tunamsihi ndugu mmoja atufungie ibada.
Baba, katika jina la mwanao Yesu, nakushukuru Baba kwa sababu umeona Bwana tunaenda kuangamia, kwa sababu tulikuwa tumejaa kuona mabaya wala si mema. Lakini tunakushukuru Baba kwa kumtumia mtumishi wako kuweza Bwana kufafanua hilo neno ili tukaweze kuona hayo mema ambayo ni kweli yako mbele yetu. Baba, nimeomba hayo ukaweze Bwana Yesu kwenda Bwana kuonekana katika nyumba ya mtumishi wako, ukaifinike nyumba ya mwanzilishi wako, ukaipe amani na baraka tele katika nyumba hizo, kwa sababu hayo yote tumeyapata kutokana na nyumba ile. Baba, nimeomba hayo nikiamini Baba umesikia na unaenda kufungua kanisa lako kwa amani. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu nimeomba. Amen. Asante Bwana Yesu.
Bwana awabariki sana ndugu zangu. Amen, amen. Oh, hallelujah.
Asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaulize habari za mapito ya zamani. Ni wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaulize habari za mapito ya zamani. Ni wapi njia iliyo